Hello Tanzania, hello Zanzibar, hello mkoa wa Kusini Unguja, hello kijiji cha Paje. Ni katika shamra shamra za kuelekea tamasha la Kizimkazi Festival, tamasha ambalo litakuwa na lengo la kuweza kukuza utalii wa hapa kwetu ndani ya Zanzibar. Lakini kumbuka katika tamasha hili kutakuwa kuna vitu mbalimbali vya maonyesho, wakiwemo wanyamapori mbalimbali. Tumeambiwa tu kuna wanyamapori aina ya simba, fisi, chui, swala na wengineo wengi ambao hutopata fursa ya kuweza kuwapata katika visiwa hivi vya Zanzibar. Twende nikakuunganishe na mwenyeji wetu ili kuweza kutuelezea kile ambacho maandalizi ya kuelekea festival hii ambayo inatarajiwa kuanza tarehe 26 ya mwezi wa 8 2023. Kumbuka mfunguzi ama atakayefungua tamasha hili ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, na kufikia ukingoni na kuja kufungwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika eneo hili hili la kijiji cha Paje visiwani Zanzibar. Twende tukaungane na mwenyeji wetu.
Katika Tanzania sekta ambayo inachangia pato la taifa zaidi ya 17% ni utalii. Pia kwa ajira ambazo ni rasmi na zisizo rasmi ni zaidi ya milioni moja na nusu. Hivyo utalii ni wa muhimu sana. Ndio maana tumekuja kutangaza utalii katika maonyesho haya ya Kizimkazi Festival. Zaidi ambacho tumewaletea fursa wananchi wa Unguja, Zanzibar kwa ujumla ni wanyamapori hai. Wanyamapori ni fursa ambayo ukiitumia utapata pato lako binafsi pamoja na pato la taifa. Kwa hiyo tumekuja kutoa elimu ya namna ya kufuga wanyamapori. Wanyamapori wanafugika, unaruhusiwa kufuga kwa kutumia mashamba au zoo. Kwa hiyo tumekuja kutoa elimu na kutangaza utalii kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote waje watembelee maonyesho haya ya Kizimkazi Festival kuanzia leo mpaka tarehe 31. Wananchi wote mnakaribishwa, mtakuja kuona wanyama pori hai wapo hapa. Kuna simba, kuna fisi, kuna pundamilia, kuna pofu. Wote wanyama ukifika hapo utawaona na ndege mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha mje tufurahi pamoja. Zanzibar tuna vivutio vingi sana. Tuna hifadhi mbalimbali ikiwepo pia Jozani. Kwa hiyo wananchi wanatakiwa waje na wageni kwa ujumla. Kama unavyojua Zanzibar ni kitovu cha utalii. Hivyo bila kutangaza kupitia Zanzibar hatutoweza kupata watalii wengi. Kwa hiyo tumekuja huku mahususi kwa ajili ya kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii, kuongeza wageni na pato la taifa ili kuweza kufikia malengo yale ya filamu ya Royal Tour kwa ajili ya kuweza kuongeza watalii na pato la taifa. Wananchi kwa ujumla tunawajulisha kwamba wanyama wapo katika hali nzuri na wapo katika usalama, kwa sababu TAWA imeleta askari wake maalum ambao wana mafunzo ya kutosha kwa ajili ya usimamizi. Vivyo hivyo wanyama hawa wametunzwa kitaalamu, wapo katika cage au vizimba ambavyo viko imara kabisa. Ni sayansi ambayo inafanyika kwa ajili ya kuweza kuwatunza salama. Kwa hiyo wananchi wote msiwe na hofu, mje mtapata maelezo mazuri, mtapata ushirikiano mzuri, utaweza kujua tabia za wanyama wote na vivutio vyote ambavyo vinapatikanika. Kwa hiyo tunakukaribisha wewe, mkaribishe na mwenzako. Usisite kuja. Usipokuja utajutia fursa hii. Kwa hiyo karibu ufike uweze kuona vivutio hivi moja kwa moja.
Twende tukapate fursa kuweza kuwasikiliza wananchi waishio katika kijiji hichi cha Paje. Je, ni fursa gani ambazo wanajivunia kuwepo kwa tamasha hili la Kizimkazi Festival katika mkoa huu wa Kusini Unguja?
Tumelipokea vizuri, sababu ni jambo zuri tu, kwa sababu anayekuja hapa atapata kutusoma, kutuona, atapata kuona biashara zetu, na maana na sisi wenyewe atapata kujulikana, sio? Ni kitu kizuri, itapata kuona wanyama kwa macho yetu, maana si wengine hatujasafiri, hata tukaenda mikoani tukaona sijui kama pana simba, chui, na maana atapata kuwaona. Vizuri.
Nafurahia kuona mji umebadilika na nimesikia tumetangaziwa jana kuna sherehe tamasha hapa litafanyikia hapa Paje. Tangu siku nyingi tulikuwa tukisubiri na nimesikia kuna wanyama sijafika kuona, lakini nitafika. Tumekaribishwa kuanzia kesho ndio sherehe itaanza. Furahi sana kwa sababu nimekuja kisiwa hiki sijaona. Nilikuwa nikipita tu mikoani naona, lakini kwa huku sijaona. Ndio nafurahia nitawaona. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea hii sherehe hapa, na sisi tunaona tumeonekana tuna maendeleo mazuri na ametuinua vizuri, na tunamsifu sana, tunaomba aendelee kutubidisha sisi wanawake na wengineo.
Kuwepo kwa tamasha hili kwa kiasi tunafurahia, kwa sababu hii ni fursa pekee ambayo tumeipata kwa huku kusini. Kwa hiyo tunafurahia kifupi. Kama ilivyozungumza, labda wanyama ambao hatujazoea kuwaona, kwa hiyo na Tunapendelea sana kuona nacho azidi tukuletea maendeleo kama haya, na tunamshukuru kutokana na kutujenga umoja zaidi wa Tanzania katika mambo tofauti tofauti kama michezo, masuala kama haya, kwa kiasi tunamshukuru.
Tamasha hili linatarajiwa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 26 ya mwezi wa 8 2023, lakini pia tarehe 31 inatarajiwa kufungwa na Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Liko na lengo tamasha hili la Kizimkazi Festival kuweza kukuza utalii wetu wa hapa visiwani Zanzibar. Na ripoti hizi kutokea eneo la Paje, mkoa wa Kusini Unguja. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.